NTV.
Na tukivuka mpaka kuelekea katika nchi ya DRC kule Kongo, Papa Mtakatifu Francis aliwasili Kinshasa, DRC jana Jumanne katika ziara ambayo anatarajiwa kuzuru pia Sudan Kusini. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ameripotiwa kuhuzunika kuhusu hali ya usalama ambayo sio nzuri kwenye mataifa hayo mawili. Ziara hiyo inafanyika wakati ambapo uhusiano wa kidiplomasia kati ya DRC na Rwanda umeathirika, huku DRC ikiwataka wanajeshi kutoka Rwanda ambao wanahudumu kwenye kikosi cha EACRF kuondoka Goma mara moja. Japo jamii ya kimataifa imejaribu kuleta pamoja viongozi wa mataifa hayo mawili, uhusiano kati yao umekuwa ukisambaratika.
Lake ambalo linahusisha wizi wa madini ambao umechangia hali ngumu ya usalama nchini humo, hususan katika eneo la mashariki mwa DRC.
Mwishoni mwa juma lililopita, maafisa wa polisi kutoka DRC walikabiliana na wanajeshi kutoka Rwanda walipozuia kwa kupiga doria kwenye kisiwa kilichoko ziwani Kivu ambacho DRC inasema kiko chini ya himaya yao.
Rais huyo ametaja hayo kwenye kikao cha wajumbe wa kidiplomasia uliohudhuriwa na Papa Mtakatifu Francis ambaye amezuru DRC kama njia moja ya kueneza ujumbe wa kusaka amani katika taifa hilo la maziwa makuu. Aidha, jimbo la Kivu Kaskazini limeshuhudia makabiliano makali kati ya majeshi ya FARDC ya DRC na kundi la wapiganaji la M23. Kundi hilo limechukua usimamizi wa miji mikuu kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, hususan yale ambayo yanazingira mji mkuu wa eneo la Goma. Mbali na mzozo wa ndani kwa ndani, DRC imekuwa ikizozana na jirani wake Rwanda, ambao wanapakana na taifa hilo kubwa zaidi kwenye jumuiya ya EAC na ambayo imeikashifu kwa madai ya kuhusika na masuala ya ndani ya DRC na kuzidisha uwezo wa M23 kukabiliana na majeshi ya FARDC.
Je saisis donc cette occasion pour vous remercier de vive voix, au nom de l'ensemble de la population congolaise, pour l'intérêt que vous avez toujours accordé à la situation sécuritaire de notre pays dans vos prières ferventes pour la paix.
Imeonekana katika miongo mitatu iliyopita. Yanayotukumba yamechangiwa na maovu ya wasiotutakia mema na wenye kutekeleza ugaidi, hasa wanaotokea mataifa jirani.
Kwa upande wake, Papa Mtakatifu ameombea amani kwenye maeneo yenye kukabiliwa na changamoto za usalama, huku akiwataka viongozi kudumisha amani na kuwafaa raia ambao wameathirika kwa muda. Papa Mtakatifu anatarajiwa kuelekea Sudan Kusini Ijumaa hii ambapo atakamilisha ziara yake ya bara Afrika wiki hii. Leila Mohamed, NTV.
Tukirejea humu nchini, hatma ya mwakilishi wadi wa Korogocho.